Utaondoka hapa kama una kitu ya kushikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumzie vitu viwili, na ya kwanza,
Hallelujah. Hoi.
huruma. Mtu anayekuhurumia ni kwamba umekosa huruma, yani
Mm.
mambo mengine yanafanyika kwa ajili ya kuhurumiwa tu,
Haki. Mm.
na wanasema mercy wakati unahurumiwa, yani ni ile haustahili, lakini basi tu.
Mm. Sababu ya huruma.
Haustahili lakini basi tu upewe tu kwa sababu, lakini haustahili.
Eh. Hallelujah.
Na wazungu wanaita unmerited favor.
Mm.
Yaani haustahili kuwa na degree lakini uwe uko nayo. Haukukanyaga darasani lakini upate degree. Yaani ile huruma tu.
Hallelujah.
Na hii huruma ni gani? Na hii huruma sisi kama wateule ni wakati gani tunahitaji huruma?
Mm.
Na kuna wakati hii huruma inatakana pia tumwambie Bwana, hapa haiwezekani, lakini huruma zako tu.
Yes. Haiendi.
Haiendi vitu, lakini huruma, mimi naomba tu nihurumie.
Hallelujah.
Alafu kuna wakati pia haki nayo isimame.
Hallelujah.
Bwana, ni kweli yo, lakini mimi nina haki na hii haki yangu haiwezi potea.
Yes. Yes.
Bwana ukate, manake nina haki.
Yes. Oi.
Jamaa mmoja akatumiwa ujumbe, akaambiwa nenda ukamwambie tengeneza, atengeneze nyumba yake, manake mimi yeye anaenda nampeleka home.
Eh.
Ni nani huyu? Anaambiwa nenda nabii tena nabii anatumwa, anaambiwa nenda ukamwambie
Mwambia.
mimi ninampeleka nyumbani akapumzike.
Eh.
Lakini habari zilizomfikia akaangalia akasema, siendi hivi hivi, hapana.
Ah ah.
Ati hivi hivi tu niende, hapana, siendi
Ah ah. Mpaka tuelewane.
mpaka kieleweke. Na akamwambia yule aliyetumwa, ametumwa, lakini yule yeye hakuongea na yule aliyetumwa.
Akarudi kwa mwenye ripoti.
Akarudi kwa mwenye ripoti. Naomba mtu akawe na ufunuo wa kitu hapa. Akarudi kwa mwenye ripoti.
Yes.
Wewe si umetumwa? Si wewe ni kibaraka tu.
Eh. Nenda zako.
Nenda. Na mimi nami narudi.
Narudi kwa mwenye ripoti.
Bwana. Yaani wewe umesahau
Haki.
yale niliyo sasa ni haki hapo hapo ni haki.
Ndio inaongea. Ndio inaongea.
Haki hapo. Akasema Bwana,
Eh.
yaani mimi ile kazi niliyokufanyia nastahili haya.
Eh?
Mimi nastahili, yaani vile nilivyosimama na wewe, vile nilivyofanya, hauioni?
Eh.
Mimi naongea na mtu hapa.
Oi.
Wewe haukujenga hii nyumba.
Yes.
Wewe haya maana haukujenga. Hii si wewe walinunua. Alafu vitu vinakuja unanyamaza tu. Wewe.
Hallelujah.
Nataka mtu anielewe. Hata vitu vikuje kuje na unyamaze.
Haki.
Hiyo inaitwa petition.
Eti Mungu unaona. Hakuna. Unaona nini?
Ati tu vitu tu vifanyike tu maishani mwako tu hivi hivi tu. Bure bure tu na unyamaze.
Eh.
Haiwezekani. Huu wiki hii majira haya kamkumbushe Bwana kile ambacho umetenda, kile ambacho umefanya, ili akakuondolee lile ambalo liko mbele yako.
Yes. Yes. Hallelujah.
Usikubali. Hiyo inaitwa haki.
Yes.
Si haki ya Isaka. Si wanasema haki ya Isaka ipotee.
Ipotee. Haki ipotee.
Na yeye pia ni Mungu wa haki.
Ni haki, ulinunua na ni kweli ulinunua, kwa hivyo una uwezo wa kusema.
Na ukweli. Hallelujah.
Sasa akisema njoo tusemezane na wewe, mwambie hii ndo tunasemezana leo.
Eh.
Sitaendelea na maisha haya na nilikufanyia, sitaendelea na hali hii na nilifanya, si uliona nilifanya?
Yes. Yes.
Na mimi pia nami sikubali.
Hallelujah. Oh yes.
Ah, ni nini ulimfanyia Bwana? Ni nini kile kilifanya, hata kama ni sirini, Bwana akakujibu, Bwana akakuondolee, Bwana akakuondolee kwa sababu ulisimama, kwa sababu ulisimama kwa pengo.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes.
Ati ujekesha tu bure tu,
Haki.
watu wanang'orota, wewe unakuja kesha tu, alafu unanyamaza.
Masaa ya haki. Ah.
Eh?
Abie.
Mwenzako anang'orota, wewe alafu unanyamaza tu.
Abie.
Mwambie Bwana, kesha zile ambazo nimeenda, maombi yale ambayo nimefanya ni kwa ajili ya watu wako, nafasi ile imesimama, nami naomba ukaniondolee ugonjwa wa mtu ukaondoke, kwa sababu alisimama na kazi ya Bwana.
Yes. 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 Oh. Yes.
Umasikini wa mtu ukatoweke, kwa sababu ulisimama mahali ni kwa ajili ya mtu.
Hallelujah.
Mateso yaliyoko mbele yako yakakuondokee, kwa sababu ulisimama mahali.
Yes. Hallelujah.
Bwana akaione ile kazi yako, Bwana akaone kile ambacho umefanya.
Yes. Yes. Oh yes.
Usiteswe.
Hallelujah.
Bwana hawezi kubali wewe uende ukateseke, na kuna mahali ulisimama.
Haki.
Sasa huyu bwana akawa anafunua akasema, hapana, siendi, siwezi enda tu hivi hivi.
Eh. Eh. Ah ah. Ah ah.
Na aliyetumwa hakufika, ikabidi arudi.
Akarudi. Hallelujah.
Akarudi na akaleta ripoti iliyo njema.
Kamili.
Mtu akapate ripoti iliyo njema. Mtu akapate ripoti iliyo njema kwa sababu ulisimama kwa pengo.
Yes. Yes. Oi. Oi.
Mimi naongea na mtu hapa ambaye amekasirika kasirika.
Hallelujah. Hallelujah.
Nenda ukamwambie Bwana kile, mwambie Bwana, mimi hapana, hii haitafanyika.
Yes. Eh.
Wewe ukiwa hapa, mimi tu ifanyike tu hivi hivi.
Oi. Oi.
Na Bwana, God will grant you that petition in the mighty name of Jesus.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Wiki hii mtu akajibiwe kwa sababu alisimama mahali.
Oh yes. Oh yes.
Wiki hii mtu akajibiwe kwa sababu alitenda wema na ukazidi kutenda wema, Bwana akakuonekania.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes.
That is righteousness.
Yes.
Na haki, na haki ikakutetee na ikakupigania.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Si wanasema mwenye haki
Amen. Mwenye haki wangu.
haumii, mwenye haki haangamii, na wewe hautaangamia kwa sababu ulitenda haki.
Eh. Amen. Amen.
Mercy. Sasa hapa kwa mercy ndio kuzuri.
Yes.
Huruma, mtu ambaye anahurumiwa, unajua, unafikiri wewe ukisikia umehurumiwa unafikiri wewe ni mtu hivi hivi,
Ulikuwa ustahili.
haustahili.
Hallelujah.
Hapa ndio pazuri, hapa na hapa ndio pazuri. Yaani uwe haustahili, lakini pamoja na kwamba haustahili,
Huruma inatembea.
haukustahili kuwa mwana wa Mungu,
Eh, lakini huruma
lakini huruma kupitia kwa Yesu Kristo leo hii unaona msifu huruma.
ikafanya kazi.
Huruma, haukustahili,
Kabisa.
lakini kwa sababu ya huruma. Na mwingine akaambiwa kwamba wewe kwanza haustahili,
Hallelujah.
chakula kikapewe, chakula cha mtoto kipewe mbwa.
Ah ah.
Haiendi.
Chakula cha mtoto kipewe mbwa, haiwezi kuenda, lakini kwa sababu ya huruma,
Ah, haiendi. Umbwa anapewa.
kwa sababu ya huruma,
Hakuna makoko kwa umbwa. Napewa chakula cha mtoto.
kwa sababu ya hii huruma, vitu vikakutendeke, vitu vikafanyike.
Hallelujah. Oh yeah.
Haukustahili, haukustahili hata kidogo, lakini kwa sababu ya huruma ukastahili.
Yes. Hallelujah.
Hata makaratasi hauna,
Ah,
degree hauna, sasa certificate hauna, hata artisan hauna, hata class 8 haukufika,
ah, ah. Hata kujieleza kwenyewe.
lakini kwa sababu ya huruma
Oh yeah.
you be qualified.
Amen.
Because of mercy, qualified to be.
Yes.
Because of mercy, be there where you are not supposed to be.
Yes. Yes. Hallelujah.
Naongea na mtu hapa.
Hallelujah.
Kwa sababu ya hii huruma ukawe pale mahali ambapo haustahili.
Huruma. Hallelujah. Amen.
Hii wiki na huu mwezi mtu akaingie kwa hatima ambayo hakustahili. Unajua kuna hatima yako na hatima ambayo si yako. Sasa mimi nataka utoke hapa ambao ni kwako, hapa ambao ni kwako ni kwako tayari. Lakini pale ambapo wewe si kwako na haustahili, hapo hamnielewi wewe.
Ndio.
Sasa achana na pale ati hai nenda kwa hatima yako. Sasa uko kwa hatima yako tayari, wewe unaenda kwa hatima. Lakini pale ambapo si hatima yako ni hapo hapo.
Nenda kwa ya wenyewe. Ya wenyewe na ninapita. Ya wenyewe na ninapata.
Pale ambapo wewe haustahili kukaa.
Yes.
Hapo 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 hii wiki na huu mwezi hapo hapo ndio nakutuma ukakae hapo.
Amen. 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 I receive. Amen. Amen.
Wewe ulikuwa ati uende point A, pale point A tayari kwako.
Yes.
Sasa nenda point B ambapo si kwako.
Amen.
Nataka nitume mtu mahali ambapo si kwake lakini akakae, ambapo utukufu wa Bwana utaonekana mahali hapo.
Ndio. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Si kwako, haustahili, hufai.
Oh, sifai. Yeah.
Kwanza sura yenyewe ndio hiyo.
Nywele ndio hizo.
Lakini hivyo hivyo uko hapo kwa sababu ya Yesu.
Niko ndani. Haleluya. Huruma inatembea.
He qualifies the unqualified.
Yeah.
So you don't qualify, but God will qualify you this week.
Yeah. Hallelujah.
God will qualify you this month because of mercy.
Oh yes.
Nanena na mtu hapa.
Amen.
Nanena na mtu hapa.
Amen.
Nimekupa silaha mbili. Mercy ikakupeleke pale ambapo haustahili.
Amen.
Righteousness nayo ikakufanye ukawe mtu ambaye utatetea kilichoko chako.
Yes.
Na by the way, do you know that righteousness is a weapon? Paulo wa Efeso 6 anasema ni daria ya imani.
Mm.
Yani it's a protection.
Mm.
May this protection be upon you.
Amen.
Mahali unapoingia, hii protection, daria ya ikawe ndani yako maishani mwako.
Yes.
Adui asikupate kwa sababu una haki ndani yako.
Amen.
Na baada ya adui asikupate, yuko na Mungu naye unamlilia ukapate haki yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mimi wacha tu nikaachie hapa, ndio ukajimwage mwage, ndio upate kama dakika ngapi za kuomba ili Bwana akapate kuonekana maishani mwako. Hii wiki mimi nakutangazia mambo mawili,
Mm.
na huu mwezi mimi ni mambo mawili, si matatu, haya ni mawili: haki
Mm. Mm.
Juu yako, haki juu yako, utetezi wa Bwana juu yako, huruma juu yako, ukakae mahali ambapo haustahili, palipo juu na juu zaidi, katika jina la Yesu.
Juu yangu. Amen.
Mchungaji John Omari.
Amen, amen, amen.
Amen.
Nasema amen, amen, amen.
Amen.
Yaani haki
Na huruma.
na huruma. Amen.
Yes.
Kila ambacho ni chako ni chako, na tena kila ambacho si chako ni chako.
Yes. Changu. Ni changu. Yeah.
Mtu hajaelewa.
Hey.
Kila ambacho ni chako ni chako mwaka huu.
Hiyo ni right.
Kila ambacho si chako pia ni chako.
Kinageuka changu.
Yaani uko na haki ya chako, na tena uko na haki kupata kila ambacho si chako kwa sababu ya huruma.
By force, by fire. Yes.
Nasema kwa sababu ya huruma.
Hey. Hey.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukose kila ambacho ni cha kwako, na tena cha huruma pia ukose.
Na kila ya hapo.
Sasa utakuwa namna gani? Hapana, sema hapana, sema hapana.
Hapana. Hapana.
Yaani haki ile ambayo inatoka kwa Mungu, uko na haki ya kupona, uko na haki ya kuwa tajiri, maana alisema miongoni mwenu hakutakuwa na masikini.
Yes. Yes. Haki.
Uko na haki ya kupanuka, uko na haki ya kuinuliwa, uko na haki ya kurithi vyote ambavyo ni vya Bwana, vyote ambavyo Yesu alikuwa navyo, uko na haki, maana wewe ni mrithi pamoja na Bwana.
Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Na uko na huruma za Bwana kwamba vyote vile ambavyo hustahili kuwa navyo Bwana anakupa.
Yes. Yes.
Bwana anatupa. Nasema Bwana anatupa. Haujaelewa.
Oh yes.
Isaiah 54, Isaiah 54:17. Isaiah 54:17. Ninamalizia hapo. Isaiah 54:17. Hebu nenda Isaiah 54:17 uone. Haya mambo ni matamu. Haya mambo ni matamu. Sema haya mambo ni matamu. Haya mambo ni mazuri.
Sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe kumtumikia Bwana ni kutamu.
Sana.
Nasema ni kutamu.
Sana.
Isaiah 54 verse 17. Ona vile ambavyo Bwana anasema. Ona vile ambavyo Bwana anasema. Bwana asifiwe. Ona vile ambavyo Bwana anasema hapa. Isaiah 54. Haya mambo ya no weapon formed against you shall prosper. Hiyo ni haki yako. And every tongue which rises against you in judgment, you shall condemn. Hiyo ni haki yako. Na anasema this is the heritage of the servants of the Lord. Each one of us is a servant.
Ndio. Eh.
And that righteousness is from me, says the Lord. Na hiyo haki inatoka kwangu, asema Bwana. Anasema hii haki inatoka kwangu mwenyewe. Mimi ambaye nimetamka kwamba hakuna silaha ambayo itafaulu kinyume nao, na ulimi ambao unainuka, Bwana asifiwe sana, kinyume na watu wangu wako na haki ya kuhukumu. Na hii haki ambayo nimewapa haitoki kwa mwanadamu, inatoka kwa muumba wao, inatoka kwangu, inatoka kwa Mungu. Haleluya.
Oh yes.
Kumaanisha kwamba hakuna mtu ambaye anaenda kupinga hii.
Hakuna.
Bwana asifiwe. Yaani high court ikishindwa, unaenda wapi? Court of Appeal. Amen. Court of Appeal ikishindwa, Supreme Court. Unaenda kupetition. Haleluya. Unaenda kufanya nini? Kupetition. Kwa hivyo haya mambo ambayo ni haki yetu. Amen. Haki? Hayo mambo yetu ni yetu. Maana tuko na haki. Haleluya. Tuko na nini? Tuko na haki. Vile ambavyo neno la Bwana limesema uko na haki. Maana ahadi za Bwana ndio na amina katika Kristo Yesu. Kwa hivyo uko na haki ya kila ahadi. Amen. Na tena uko na huruma. Wewe hata kama ustahili, hata kama una haki, Bwana anakuhurumia na vinatimia. Sasa tutashindwa namna gani Mombasa? Tutakaliwa namna gani na maadui Mombasa? Sema haiwezekani. Sema Kuinuka wapendwa.
Oh yes.
Nasema tunaenda kuinuka.
Amen.
Sasa angalia kile ambacho Yesu anasema hapa. Wacha nifungie hapa. John 4:38. Mambo ya haki hayo tumemalizana nayo, maana ni yako. Twende mambo ya huruma sasa. Naongezea hapo kwa pastor. Haleluya. John 4:38. John 4:38. John 4:38. Amen. John 4:38. Uone vile ambavyo Bwana anaweka hii kitu vizuri. Amen. John 4:38. Haki hiyo ni yako, lakini nataka hii ya huruma hii nawe pia ikakuingie. Haleluya. Vitu ambavyo hauna haki, lakini huruma inaleta tu. Haleluya. Vitu ambavyo hauna haki, lakini huruma inaleta. Huu wokovu ni mtamu.
Amen.
Nasema huu wokovu ni mtamu, na vikaanza kuingia kwa nyumba. I send you to reap that for which you have not labored. Others have labored and you have entered into their labors. I send you to reap. Tusikize vizuri wewe, ama unalala, amka. I send you to reap that for which you have not labored.
Amen.
Others have labored and you have entered into their labor.
Hallelujah.
And you have entered into their labor. Na kutuma ukaweza kuvuna mahali ambapo hukupanda. Wengine wamegharamika, wengine wametia bidii, wengine wametoka jasho, lakini wewe mwanangu, nakutuma kuingia kwa jasho la wengine.
Amen.
Huruma.
Hallelujah.
Neno la Bwana linasema kwamba God cannot be mocked. Whatsoever a man sows, so shall he reap. Amen. Hiyo ni haki. Whatever you sow, you reap. Whether you are sowing sparingly or bountifully, you are going to reap. Whether you sow in tears, you are going to reap with joy. Hallelujah. Lakini angalia hiyo Yesu. Na kutuma ukaweza kuvuna kila ambacho haukupanda. Wengine walipanda, wengine waligharamika, wengine waliweka bidii, wengine walikesha, lakini wewe unatokea wakati wa mavuno na unachukua jasho lako.
For free.
Bwana asifiwe.
Just for free.
For free. For what?
For free.
Maana ulikuwa unakuja kesha. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa Bwana nakuhurumia.
Mm.
Maana ulikuwa jangwani miaka 15, miaka 20. Wanakuchekelea tu. Sasa Bwana nakuhurumia. Huyu ambaye alikaa jangwani miaka 20, huyu lazima apewe jasho la wengine.
Amen.
Free.
Hallelujah.
Haleluya. Maana uliumia sana kabla kupata kazi. Kwa hivyo, kwa sababu uliumia sana na mishahara yake nitamlipa namna gani? Aingie kwa jasho la wengine ili akaweze kulipwa miaka ambayo ilipotea jangwani. Amen.
Amen.
Bwana, mi nashukuru Bwana kwa hili.
Yes.
Yaani mahali ambapo sikuenda outreach, wengine walienda. Wakakuja Jesus Power.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mahali ambapo sikuweka bidii yoyote, mahali ambapo sikuombea mtu, sikuombea mavuno, hapo navuna.
Amen. Hallelujah.
Jesus Power ninavuna. Haleluya. Waliweka crusade kubwa kubwa, wakatumia milioni 5, wakatumia milioni sijui 2, wakatumia wengine, wakakesha na wakalala pale. Mimi nikiwa Jesus Power naingia navuna,
Amen. Hallelujah.
naingia navuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naingia navuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naingia navuna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hujaelewa.
Asante Yesu.
Leo hujaelewa. Nasema hujaelewa. Relax in the Lord.
Amen.
I say relax in the Lord. Huyu Mungu akiamua na ameamua, na ni wakati wa kujibu maombi.
Sure.
Haleluya. Nasema ni wakati wa kujibu maombi. Huyu Mungu akiamua ni wakati wa kujibu maombi. Huyu Mungu akiamua, Bwana asifiwe sana, utapenda. Na mimi naomba kwamba mwaka huu ukaweze kupenda.
Amen.
Yaani unakaa miaka mingi ukiumia, lakini mwaka mmoja tu ni kama miaka 40. Unaumia miaka mingi, lakini siku moja inakupa miaka 50.
Kwa sababu ya huruma za Bwana, kwa sababu ya haki ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hezekia, unakufa, panga mambo yako, maana wewe ni kwenda. Napenda huyu mzee. Na akakaa akasema, sasa hii ni mchezo gani hii inakuja hapa? Eti nafa nipange nyumba yangu, sitakufa kama mjinga. Awe nenda. Akatoka kwa ukuta. Jamaa akaongea, akaona hii kuongea Mungu hajasikia, akaanza kulia. Haujaelewa? Akaanza kulia, aliongea akaelewa hii hapana itafika. Akaanza kulia na akamwambia Mungu, kumbuka vile ambavyo nimetembea na wewe. Kumbuka, kumbuka. Pata ameongea kitu akasema kwamba isiwe hivi hivi, simkumbushe Bwana, sikatae mambo mengine. Akasema Bwana, kumbuka, sawa sawa, mimi si mwenye haki, nimepatikana, lakini pia kumbuka, hata kama nimepatikana na makosa, hata kama nimepatikana na dhambi, lakini kumbuka nimetembea na wewe, kumbuka nimekutumikia. Akaona hiyo haijatosha. Napenda huyu jamaa. Na akasema hivi, sasa hata nikifa saa hii ni faida gani utapata? Nikifa saa hii utapata faida gani? Si angalau niishi nikutukuze, si angalau niishi nikuabudu. Mungu akaona sense. What will you gain when I go to shore right now? What will you gain when I go to the land of not the living, not living? What are you going to gain? Tafadhali mtu aishi angalau hata kama ni mwenye dhambi, anaweza kufungua kinywa akakutukuza. Bwana akaona sense, akasema haya, hapo umegonga mahali ambapo nipo. Sasa utaishi. Rudi mwambie. Amen. Na Mungu naye ni Mungu wa protocol. Hakumjibu. Aliongelesha yule ambaye alikuja kumuongelesha. Nenda mwambie Bwana pesa, nimesikia, nimebadilisha miaka 15 bonus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Know how to present your case before the Lord. Anasema present your case, come let me hear your case. Come let me hear your petition. Come talk to me and convince me. Hallelujah. So that I can overrule what has come upon you. Amen. Si leo tu ende ukae chini vizuri na muongeleshe huyu Mungu. Amen. Na mimi naenda kumuongelesha huyu Mungu kwamba kuna mambo mengine hayataenda. Amen. Kwa sababu ya mambo fulani. Ya haki hiyo tunaingia, ya huruma pia tunaingia. Bwana asifiwe. Baba, nakushukuru, nasema asante. Asante kwa haki yako Mfalme, maana umesema kwamba sisi ni warithi. Na asante kwa huruma zako Jehova. Baba, naomba kwamba haki yako ikaweze kutenda na huruma zako Bwana zikaweze kutenda. Asante kwa matokeo, asante kwa majibu, maana ni wakati wa kujibu maombi. Baba, asante. Ukainuliwe Mwokozi, maana unastahili. Baba, asante kwa matoleo yetu tunapokutolea Bwana. Baba, unasema kwamba apandacho mtu huvuna. Na Baba, unasema kwamba hakuna yule ambaye Baba atakuwa masikini miongoni mwetu. Na unapeana uwezo kwa ajili ya kuchuma mali. Bwana, hii ndio haki yetu. Baba, ikatendeke maishani mwetu. Na kushukuru kwa sababu wewe ni mweza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Amen, amen, amen. Situmtolee Bwana sadaka nzuri ya haki na tena na huruma. Amen. Ya haki na tena na huruma.